Shortly before 2 o'clock on Wednesday morning, the 1st of September 2021, a piercing sound of frightened men and women broke the air in Wargadud, Mandera. A fire outbreak in the wee hours of the night. According to the report by the area police, close to 45 shops were burnt down with massive destruction of properties. These are the last night witnessed scenes of unimaginable horror.
Mimi ni Mzee Ajabdo Adan Adamu Malishe. Msiba iko kitu ilitendeka jana moto saa 7 ya usiku. Msiba ingine mbaya sana ilitendeka hapa Wargadud. Akaunti na serikali ya kuu na serikali ya kaunti, sisi naomba msaada. Tumepata hasara ya milioni 5 juu tena. Serikali asaidie sisi msaada yoyote. Ni nyumba 45 ilichomeka, na kila nyumba ni chakula kila aina na jaa iliteremsha. Nyumba ingine jana iliteremshwa karibu gari mbili, gari tatu. Hiyo ndio msiba ilitendeka jana usiku. Serikali angalie maslahi ya mji ya Wargadud.
Mimi ni watu wa Wargadud ambayo nyumba yao wamechomeka leo usiku, na hiyo kitu imetendeka saa 7 ya usiku. Sasa tunahitaji usaidizi kutoka nyinyi wote kwa serikali ya county na serikali ya national government. Sasa
Back in the days, people were not as aware of the dangers of fire as they are today. Buildings were made of timber, covered in a flammable substance, roofed with thatch and tightly packed together with little regard for planning. Close to 25 families depended wholly on those burnt shops just before the Great Fire erupted. The Wargadud town street shops, usually bustling with trades and small-scale business, is eerily empty and the air thick and hazy with smoke from the fire. One of the worst disasters to have ever happened to these residents. Roughly thousands of residents jammed the town's street hours after the fire advanced, chewing the shop's business products and razing down several shops. Just when small businesses have started picking up along this important trading route, the fire incident brought along another desperation. Families who have had their life dependent on these businesses have now nowhere to go. They are desperate with the little they have burnt to ashes by the fire. The source from which the fire erupted remains a mystery, with some local hotel owners being blamed. It is so unnerving for a fire disaster to strike with no single fire extinguisher to come in handy. Yet billions of shillings are channeled to the county government every other year. The rate of marginalization in the region, when compared to the 11 billion shillings the county government is receiving annually, pales into insignificance.
Lafti guyyaan irra gubatte, eedin irra gubatte, sa'a 6 halkanii gubatte, wanti gubate mina 45 gubate. Kasaaraan sun yoo sa'a malee shaniin geetti. Amma bakka ammaan ta'e sa'a 7 gubate, bakka ammaan ta'e sa'a 6, bakka ammaan ta'e boru sa'aatii illee hin dhaabne, mata aarillee ni jira. Yoo isin warra kaawuntii warra government san taatan Qarqaarta feena horii sun akkas hin dhabne ammaa takka jikoo harkaan qabnu akkaan waciifna nafu qabaa dhawsan nama qaraaba kaasan nam gafanaa kaasan nama embii san taatani horii sun irra feena nu qarqara warra gaduudu nuyi kasaaraan buutallee.
Hao kwanza hata wengi ni wamama, ni wamama ndio walikuwa wanafanyia kazi hapa, wanalisha watoto, wanalipa karo ya shule, wanapata riziki kutoka hizi manyumba.
The area MCA Hon Alinur Dero visited the scene shortly after the incident.
Leo hii vile wanakaa hata hawana kitu ya kupikia, hawana senti moja. Kwanza tunasema poleni, tunaomba serikali kuu ilete msaidizi kwa upande wa relief, ama kuna NGO fulani kama Kenya Red Cross ama other organizations ambayo wako na emergency funds, tunaomba alete msaidizi kwa hawa watu. Mbeleni hata waliathirika na hawajasaidiwa, na leo vile vile ni hivi hivyo tu. So tunaomba kwa upande wa national government, kwa upande kama kuna emergency fund fulani ilete hata.
Together with the Deputy County Commissioner, he gave solace to the victims of the fire. He remarked that they will carry out investigations and that the plight of the victims will be addressed.
Kwa maelezo yako mzuri, tunasema asante kwa kutembelea, na nafikiri wananchi wanaridhika wakiona sasa kiongozi kutoka serikali kuu na county government na leaders yao wakiwa pamoja wakati kama wakati huu kufanya maombolezi na kusema poleni. Kwanza wanaridhika wananchi, watakuwa na nia kwa serikali, na ninasema asante. Yangu ni moja tu, ni kusema ni kufanya maombi kwa upande wa national government.
Mwenzake mwingine ako hapa, tunataka kuhand over mimi na mheshimiwa hii kazi yote, tujue chanzo ya kitu kama hili, kesho kama kuna mtu pengine amekuwa involved isikuje tena kurudiwa. So vile tumekuja na tumekubaliana mheshimiwa ni kwamba hii kazi yote tuta hand over to Wargadud Police Station ili waendelee na uchunguzi. Lakini mimi na mheshimiwa tumeamua ya kwamba tukifanya assessment pengine tujue hii nyumba ilikuwa ya nani, hii ilikuwa ya nani, hii ilikuwa ya nani. Hata kama anaandika report, hata kama mimi naandika report, tujue kama ile watu wameathiriwa kiasi.
The little support to be provided by the communities who had already fall victims to the ravaging drought in the area will not be enough for the business owners to fully pick up the pieces after the disaster. It is therefore the hope of the victims that their government will suffice and help them be back on their feet once again.